Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na anga la michezo kwa sasa nchini Tanzania limechangamka kweli kweli, na kinachotrendi kwa sasa ni habari ya Morison kudaiwa kumalizana na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, huku akiwa katika orodha ya wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans. Morison kuwepo kwenye orodha ya wachezaji waliosalia Yanga baada ya wachezaji 14 kutupua virago Jangwani kuliwashangaza wadau wengi wa michezo nchini Tanzania. Morison ameifanyia mengi Yanga akidai hana mkataba, wakati Yanga wakitangaza kuwa ana mkataba wa miaka 2 na amekataa kata kata kuwa hakusaini mkataba mpya na anadai saini yake imeghushiwa. Kesi ikapelekwa TFF na majibu yanatarajiwa kutolewa tarehe 10 mwezi wa 8 2020. Kesi hiyo iliyofanyiwa uchunguzi na polisi ndiyo itakayobainisha ukweli, kwani inadaiwa kuwa hata sakata lililoibuka majuzi la kukamatwa kwa Morison na polisi ilikuwa ni mbinu ya kupata saini yake ili ifanyiwe uchunguzi zaidi. Tarehe 6 mwezi wa 8 2020, Yanga walirusha klipu ambayo ilizua utata sana kuhusu usajili na jina la Chama likitajwa.
Nataka kumuuliza jambo, lakini nipunguze sauti kidogo ili nisishtue watu wengine. Hassan Bumbuli, usajili wa Chama Young Africans Sports Club.
Kwanza inastua.
Lakini anga limechafuka ghafla baada ya kuibuka tetesi kuwa muda wowote Simba watamtangaza Morison kuwa mchezaji wao halali. Engineer Hersi alishangazwa na suala hilo wakati akihojiwa na kituo cha Wasafi FM aliposema,
Itakuwa ni habari ya kushangaza.
Kwa nini ya kushangaza?
Kwanza nachokifahamu, kuna kesi kati ya Morison na klabu ya Yanga ambayo iko kwenye kamati ya sheria ya TFF.
Na
Sasa na kesi hiyo bado haijasikilizwa na kupatiwa majibu yake.
labda wekundu wameona kwamba ni kesi ambayo itambeba Morison.
Kwa kweli kesi lazima ipatikane majibu yake ndio uweze kujua kwamba maamuzi yaliyotoka yamesimamia upande gani. Ukisema unamtangaza mchezaji leo ambaye ana kesi, sijui italeta picha gani.
Sasa
Na hii ni habari inanishangaza.
hiyo kesi gani isiyoisha? Ndio maana labda wao wanaona wamalize shughuli, maana wanaona kama hakuna labda kesi kwa sababu haiishi.
Hiyo kwa kweli Maulid, siwezi kucomment hapo kwa sababu najua federation na kamati walikuwa labda very occupied na msimu wetu wa ligi ambao umekwisha, na baada ya hapo kukawa kuna mechi ya FA Cup finali na nafikiri imekwisha last weekend. I'm sure ratiba hiyo ya kusikiliza kesi itapangwa hivi karibuni.
Sasa yote kwa yote, iwapo watamtangaza leo itakuwaje? Si watakuwa kama wamewapiga bao pia?
Mimi kwangu Maulid, kwa haraka haraka tu ulivyoniambia hapa, nimegundua kitu kingine ambacho sijui kitakuwa kina picha gani.
Ndio.
Mchezaji ni mchezaji wetu na amefanya extension na sisi. Mimi nikiangalia Maulid, nikifanya analysis yangu, naona picha mbaya sana kama kweli hili jambo litafanyika, kwa sababu tukumbuke mchezaji huyu amekuwa na situation za ukosefu wa nidhamu kwa muda mrefu. Tukumbuke pia mchezaji huyu amekuwa ilisikika sauti yake akisema kwamba viongozi wa Simba wanamlaghai kuja kusaini mkataba wa kuchezea klabu ya Simba, na zaidi ya hapo, maana yake sasa kitendo cha klabu ya Simba kama kweli watafikia kumtambulisha leo, watakuwa wamethibitisha involvement yao katika njia za kumtafuta huyu mchezaji bila kuihusisha klabu ya Yanga. Kwangu mimi naiona it's very unhealthy kwa klabu ya Simba ambayo ni klabu mimi naiheshimu sana, ni klabu ambayo imeonyesha weledi mkubwa wa kuendesha vitu vyao. Kama kweli watashiriki katika kumtangaza huyu mchezaji leo, watauthibitishia umma kwamba sasa wao ndio behind solving hizi tabia ambazo mchezaji amekuwa akizionyesha, kwa sababu sisi wenyewe kama waajiri wake tumekuwa tukishangaa anapata wapi guts za kufanya vitu vya ajabu kama vile ambavyo mchezaji amekuwa akifanya. Hiyo nguvu ya kufanya vitu vya ajabu vya kufanyia substitute na akatoka na kuwavunjia heshima mashabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga, anaitoa wapi hiyo nguvu wakati sisi ndio tumemleta nchi hii na tumempa hiyo sauti ambayo anaweza kupigia kelele na akasikika. Sasa wakimtangaza mchezaji kama huyu, nafikiri kitaalam inathibitisha involvement yao katika kuleta vurugu na discomfort kwa mchezaji huyu akiwa katika klabu ya Yanga.
"Bwana, Yanga ni wachokozi sana, ila wakipigwa kelele zinakuwa nyingi." Hebu tusubiri hiyo tarehe 10 tuzijue mbivu na mbichi. Bwana, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.